نحمده تبارك وتعالى حمدا لقانع الشكور، ونعوذ بنور وجهه الكريم من الكفر والفجور، ونسأله سلامة مما يورث ملالة أو النفور. أشهد أن لا إله إلا الله جعل الظلمات والنور، خلق 7 سماوات طباقا ما ترى فيها من تفاوت أو فتور، جعل الليل لباسا ونوم سباتا وفي النهار النشور، ولولا الأعمى ما اعتبر البصير، ولولا الحزن ما عرف السرور، ولولا السقيم ما شكر السليم، ولولا الخوف ما كان للأمان الظهور، ولولا الله ما اهتدينا وإلى الله ترجع الأمور. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله كامل النور، المرفوع ذكره في التوراة والإنجيل وكذلك في الزبور، المزمل بالفضيلة والمدثر بالطهور والعفاف والمبرأ من الشرور، إذا تكلم وسمعوه وإذا عمل قلده تابعوه بالإخلاص وليس من أجل الظهور. اللهم صل على سيدنا محمد بدر البدور وعلى صحب وآله ومن تبع وكن بحبهم كل الشرور. أما بعد، Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa mbora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akina baba na akina mama mliohudhuria katika mkutano huu, sote kwa pamoja tuseme alhamdulillah. Tuseme kwa sauti kubwa alhamdulillah. Turudie kwa mara nyingine alhamdulillah. Jambo la kumshukuru Allah ni jambo adhimu sana. Wakati huu ambao sisi tumekusanyika katika viwanja hivi, kuna watu wanarusha miguu yao na mikono yao katika vitanda wakitolewa roho. Wakati ambapo sisi tumekusanyika katika viwanja hivi, kuna watu wapo katika vitanda hali ya kuwa ni maututi. Wakati huu ambao sisi tumekusanyika, kuna watu wanahojiwa maswali makaburini kutokana na maisha yao ya duniani. Kwa sisi ambao tuko hai, ni wajibu wetu kumshukuru Allah kwa sababu ni moja miongoni mwa neema ambazo Allah ametuneemesha sisi, kwa sababu pumzi bado inaendelea. Ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekusanyika katika viwanja hivi, lengo letu ni moja. Sote wanadamu wa Kiislamu, kila mtu pa nafasi yake amrudie Mola wake pale alipoteleza, kwa sababu sote hapa kila mtu ana jambo lake, kila mtu ana siri zake, kila mtu anayo mapungufu yake. Lakini kuna ukamba mmoja ambao tunatakiwa tushikamane nao, nao ni ukamba wa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ikiwa utaushika ukamba huu, bila ya shaka huwezi ukajikuta katika njia ambazo tayari Allah keshazikataza. Na leo tunakwenda kukumbushana ma yuthbitu imanu fi qulubina, Fanatadhakkaru ma yuthbitu imanu fi qulubina. Leo tunakwenda tukumbuke yale mambo ambayo yanazidisha imani katika vifua vyetu. Lianna al-iman yazidu wa yankus, kwa sababu imani ya mja, kanuni ya imani kwa mwanadamu, imani kuna wakati inapungua na vile vile imani kuna wakati inaongezeka. Kuna vitu viwili peke yake vinavyopelekea imani yako wewe kupungua na kupelekea imani yako wewe kuongezeka. Al-iman yazidu bil amali salihat, imani ya mwanadamu inaongezeka kwa matendo mazuri. Imani ya mwanadamu inaongezeka pale anapojikurubisha kwa Mola wake. Unapofanya mema, imani yako inaongezeka. Wal iman yanqus bil maasi wadhunub, na imani ya mwanadamu inapungua kwa madhambi na maasi. Ikiwa utafanya maasi, utamkufuru Allah, utawaroga watu, utawasengenya watu, utawatenga watu kwa kuwabagua, utafanya mambo kinyume na Uislamu, elewa ya kuwa moyo wako hauna imani tena. Na mwanadamu yeyote anatakiwa amkumbuke Allah na kufikiria kwa kina sana katika kila jambo unalolifanya. Ikiwa lipo jambo ambalo hujawa na ilmu nalo, hulijui, ila umewasikia watu wameenda kulifanya, au umeambiwa kuna watu wanafanya, umewaona au umewasindikiza au umeshiriki katika tukio, jambo la kwanza unatakiwa ufikirie kwa kina sana, kwa sababu atafakuri fi adhamati llah yazidu linsana imanan wa tasdiqa. Kufikiria juu ya ukubwa wa Allah kunamzidishia mwanadamu imani na unyoofu. Unapofikiria ukubwa wa Allah, moyo wako unakuwa na imani, pia vile vile unapata unyoofu, unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wameongoka. Na unapofanya jambo ambalo una ilmu nalo, unajua hili jambo ni zuri, jambo hili halina wasiwasi, nikilifanya nitapata thawabu, hilo jambo usije ukalichelewesha, jitahidi kulifanya jambo hilo, kwa sababu ndani yake lina faida kubwa sana. Ndugu zanguni katika imani, sisi ni wanadamu wa Kiislamu ambao tumeumbwa na Allah tukiwa wanadamu wa dini nyingine wapo vile vile, lakini uwepo wa wasiokuwa Waislamu katika mgongo wa ardhi sio bahati mbaya. Allah kakuumba wewe, kawaumba wao. Wewe Allah akakujalia moyo wako ukauona Uislamu na kuufuata, na mwingine bado moyo wake haujaufuata Uislamu. Lakini sisi wanadamu wa Kiislamu, Allah ametupangia kanuni, ametuumba katika ardhi kwa lengo la kumwabudu Allah, na ibada ambazo tunatakiwa tuzifanye ni ibada ambazo ndani yake hazina ushirikina, ibada ambazo mwanadamu ukimwabudu Allah ndani ya ibada zako hamna hata kijipunje cha shiriki, kwa sababu shiriki ni jambo ambalo linaharibu matendo ya wanadamu, na shiriki ni jambo ambalo katika madhambi watakazosamehewa watu siku ya Kiyama, washirikina na ushirikina, ikiwa watakufa na dhambi hizo hawawezi kupata msamaha wa Allah, kwa sababu Allah amekwisha hukumu kwamba yeye Allah hana msamaha na watu washirikina.
Lakini tukisema tuanze kukaguana hapa miongoni mwetu, wanamme kwa wanawake, tutakuta kuna watu wanahirizi viunoni, tutakuta kuna watu wanachale vifuani, tutakuta kuna watu wameshashiriki, wameshamkufuru Allah. Lakini unapopata ujumbe huu, inakupasa urudi kwa Mola wako kwa kutubia, kwa sababu Allah ameileta Qur'ani ili Qur'ani ikutoe katika kiza na ikulete katika nuru. Kwa hiyo Qur'ani inapokuja kwa maana ya kusomewa, inawezekana upo katika jambo ambalo hujapata ujumbe kwamba hili jambo Allah halitaki. Ni jukumu lako kumrudia Allah na kufanya taubatan nasuha, ili sote tujue kwamba umauti unakuja ghafla, na umauti unapokuja ghafla, bila ya shaka hutopunguziwa wala hutoongezewa katika lile jambo ulilolifanya, bali utahukumiwa kwa hilo. Hivyo unatakiwa utengeneze amali zako kabla malakal maut hajaja kuichukua roho yako.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.